Jeshi la Polisi pia limemkamata na linaendelea kumhoji Yahaya Ismail Nawanda ambaye ana umri wa miaka 46, mkazi wa mtaa wa Nyaumata, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amekamatwa kwa tuhuma za kumuingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili. Tukio hilo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya usiku eneo la Rock City Mall, mtaa wa Ghana, wilaya ya Ilemela. Mahojiano yanayoendelea kufanywa na Jeshi la Polisi yanaenda sambamba na kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kuzishirikisha taasisi mbalimbali za uchunguzi wa kisayansi, ambapo baada ya uchunguzi huo kuwa umekamilika, jalada hilo litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani NPS, kwa hatua zaidi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyo amekamatwa, anahojiwa kwa kuzishirikisha taasisi hizo za kiuchunguzi, na tutakapokamilisha jalada litatumwa Ofisi ya Mashtaka ya Mkoa kwa hatua nyingine za kiuchunguzi, kwa hatua nyingine muhimu za kisheria. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili ziweze kufanyiwa kazi na kuendelea kuweka mkoa wa Mwanza kuwa salama, ili wakazi wa mkoa wa Mwanza, wafanyabiashara na wakulima, wavuvi waendelee kufanya shughuli zao pasipokuwa na hofu yoyote ya kiuhalifu. Vile vile tunaomba wananchi kuepuka kutoa taarifa za matukio hasa ya unyanyasaji wa kijinsia kwenye mitandao ya kijamii katika namna ambayo inaendelea kumuumiza mwathirika wa tukio hilo la kikatili. Yaani mwathirika anaendelea kuumia kisaikolojia kutokana na namna ambavyo watu wanaendelea kuyaripoti matukio hayo. Utoaji wa taarifa kuhusu matukio hayo una misingi yake inayohifadhi utu wa mtu. Ndugu waandishi wa habari, hiyo ndio taarifa ambayo tuliwaandalia kwa siku ya leo.